Power of hope. Power of hope. Nguvu ya tumaini. Ijumaa tulijifunza nguvu ya kusema, nguvu ya kutamka. The power of speak, the power of talk. Nguvu ya kusema, nguvu ya kutamka. Na kwa ushuhuda wa Ijumaa mkesha, kutokana na hilo neno nimepata ushuhuda, kwa sababu kuna kitu nilikitamka. Na leo asubuhi kabla sijazungumza, kabla sijampigia simu yule mtu ambaye nilidhamiria, niliyokuwa nimeomba hapa, yeye mwenyewe amenipigia simu, ananiambia Bishop, kuna jambo limetokea. Nikasema nguvu ya kutamka, nguvu ya kuomba imeweza kufanya kazi. Haleluya. Haleluya. Sijui mwenzangu kama uliomba nini, sijui kama ulitamka nini juu ya maisha yako siku ya mkesha, sijui, lakini mimi najua na nasikia ushuhuda wa Mungu hapa mbele ya mtumishi wa Mungu. Amesema alitamka mahali hapa kwamba yule mpangaji anayemsumbua kila siku aondoke. Asubuhi anaamka anafungasha vilago vyake anaenda. Ndo nguvu ya kutamka. Haleluya. Haleluya. Ni lazima kinywa chako kiwe na mamlaka. Unapotamka kitu lazima kifanyike, kwa sababu wewe sio wa kawaida, kwa sababu wewe ni Mungu kwa asili. Haleluya. Wewe ni Mungu kwa asili. Nimesikia ushuhuda wa mwanangu hapo. Alikuja akaniambia na kesi. Mimi nilipeleka wanasheria. Mwanangu, kwenye kesi yako tulipeleka mwanasheria? Hatukupeleka. Si tulitamka tu hapo kwamba kesi tumefuta na kesi zimeisha. Hakuna kesi ngumu kama kesi za ndoa. Hakuna. Lakini tulitamka tu hapa, tumefuta. Tumefuta. Na leo anashuhudia kesi haipo tena. Nguvu ya kutamka. Haleluya. Mithali inasema maneno ya kinywa chako ndiyo yanayojaza tumbo lako. Tumbo lako linajazwa na maneno ya kinywa chako. Mithali 18 mstari wa 20. Yaani kila kitu kinachojaza tumbo lako ni kinywa chako, maneno unayojitamkia mwenyewe. Ukipenda soma hiyo Mithali 18 20 na 21. Utajua nguvu ya ulimi, nguvu ya kutamka, nguvu ya kusema. Unajitamkia nini? Haleluya. Leo tunataka tujue, leo sio somo langu hilo. Nilikuwa nataka niwapitishe tu ambao hamkuja mkesha, mjue kwamba kuna vitu mmekosa. Haleluya. Nataka leo tuangalie nguvu ya tumaini, power of hope. Tumaini ni nini? Tumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Tumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Tumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio. Kwa hiyo tumaini wakati mwingine unaweza ukaita matarajio. Tumaini, matarajio. Hope, expectation. In hope there is expectation. You expect something. Unatarajia kitu fulani. Ndio maana unakuwa na tumaini. Kwa hiyo ukiwa na tumaini unatarajia. Ndani ya matumaini kuna matarajio. Haleluya. Haleluya. Na tumaini ni kati ya nguvu tatu kuu za Mkristo. Kuna nguvu tatu kuu za Mkristo, yaani imani, tumaini na upendo. Hizo ndio nguvu kuu tatu za Mkristo. Ni lazima uwe na imani, uwe na tumaini, lazima uwe na upendo.
Naomba tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 12 na 13. Wakorinto wa kwanza. Tusikie Paulo anawaambia nini Wagiriki. Wagiriki, ukisikia Makorinto ni Wagiriki. Tusikie Paulo anawaambia nini. Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 12 mpaka 13.
Biblia inasema, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo
Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo,
kwa jinsi ya fumbo,
kwa jinsi ya fumbo.
wakati ule tutaona uso kwa uso.
Wakati huo tutaona uso kwa uso.
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu,
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu,
wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana.
kwa wakati huo nitajua sana kama nami ninavyojuliwa sana.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu. Katika hayo lililo kuu ni upendo.
Amen. Biblia yangu ina Kiswahili tofauti kidogo. Na ukitaka kujua tafasiri nyingi, jaribu kuwa na Biblia zenye Kiswahili tofauti, zenye lugha tofauti. Biblia yangu inasema, kwa maana sasa tunaona taswira kama kwa kioo. Tunaona taswira kama kwa kioo. Lakini wakati huo tutaona wazi. Sasa nafahamu kwa sehemu, wakati huo nitafahamu kikamilifu, kama vile mimi ninavyofahamika kikamilifu. Basi sasa yanadumu mambo matatu. Yanadumu mambo haya matatu: imani, tumaini na upendo. Lakini lililo kuu miongoni mwa haya matatu ni upendo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema tumaini ni kutumaini au kutarajia kitu ambacho hakipo kabisa, kitu ambacho hukioni. Inawezekana umesikia kipo, kinapatikana, lakini kwa wakati huo hakipo kabisa, na wewe ukatarajia kukipata. Na ili uweze kukipata kile kitu ni lazima uwe na tumaini ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ili uweze kukipata kile kitu ni lazima ndani yako kuwe na tumaini. Na lile tumaini ndio linalokupa nguvu ya kuendelea kuelekea kule unakotarajia. Haleluya. Haleluya. Bila tumaini tarajio halipo, kwa sababu huna kitu unachotarajia. Na kama kuna kitu unachotarajia ni lazima uwe na tumaini kwamba hicho kitu nitakipata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumwangalie Ibrahim. Matendo ya kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi. Paulo anawaambia Wataliano wa pale Roma, sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 21.
Biblia inasema mstari wa 16, kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Subiri hapo, subiri kwanza hapo. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, Kama ilivyonenwa ndivyo itakavyokuwa uzao wako.
Mstari wa 19. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani,
Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani
alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu alitarajia yale yasiyotarajiwa. Sijui kama unanielewa. Alitarajia yale yasiyotarajiwa. Yaani aliambiwa na Mungu katika umri wa ujana, akaambiwa wewe utakuwa baba wa mataifa. Akaweka tumaini la kuwa atakuwa baba wa mataifa. Na ndiyo ndani ya tumaini akaanza kutarajia kwamba siku moja atakuwa baba wa mataifa. Lakini ilifika, Biblia inasema kwamba akafika umri wa miaka 100, lile neno halijatimia. Na akafika miaka 90 Sara, wakati tumbo lake limeshakufa, haliwezi tena kubeba mimba, haliwezi tena kuzaa mtoto. Lakini kwa sababu ya tumaini na tarajio alilokuwa na Ibrahimu, Biblia inasema kwamba hakukata tamaa. Kwa sababu gani? Anasema aliamini kwamba yeye aliyesema ni mwaminifu na itatokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pale unapotarajia ni lazima kuwe na tumaini. Huwezi ukatarajia kitu wakati huna matumaini ya kukipata. Kwa hiyo ni lazima kujengeke kwanza tumaini, na lile tumaini ndio linajaa kutarajia. Haleluya. Ukikosa tumaini, tumaini likiondoka kwako, hutarajii chochote. Haleluya. Hutarajii chochote. Kama tumaini halipo, ni sawa unaenda hospitalini, unajua kabisa kwamba sitapona. Ina maana huna tumaini la kuponywa hospitalini, unatarajia kupona? Inawezekana? Unajua kabisa kwamba hii hospitali hajawahi kutoka mgonjwa hata siku moja, kila anaingia anakufa. Halafu na wewe unaenda huna tumaini hilo kwamba utapona, huna taraja ya kupona, halafu unaenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Si niseme nini? Samahani tu mzee wangu, mzee Mkude, naomba simama. Pita tu hapa mbele. Lazima tujifunze kwa mifano iliyo hai. Lazima tujifunze kwa mifano iliyo hai. Wengi ni wageni, lakini hata wale wa zamani mnajua historia yake. Wakati anakamatwa huyu mzee alikuwa Muislamu. Anapelekwa rumande akiwa Muislamu kwa kesi ya wizi, ya kununua vitu vya wizi. Watu wameenda kuiba, wakamuua waliyemwibia, kisha wakaweza kumuuzia yeye. Yeye alivyokuja kukamatwa, Tanzania wanasema anayekutwa na ngozi ndo mwizi mwenyewe. Yeye akakutwa na ngozi. Wale wanapokukuta na ngozi wao hawajui wewe ulipata wapi. Wewe unajua hii ngozi ni ya ng'ombe wetu, wewe ndo mwizi wetu. Kwa hiyo kama wewe hujaiba, utaonyeshe mwizi. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa rumande, Roho Yesu akamtokea akamwambia, ukinikiri kwa kinywa chako mimi nitakutoa gerezani. Yesu anamwambia, ukinikiri nitakutoa gerezani. Kwa tumaini na kwa shauku kubwa, alifikiri anafanya mchezo, anafanya kuigiza, akakiri haraka haraka, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu alikuwa na tamanio la kutoka, ili atoke haraka haraka. Akasema kama Yesu ameniambia hivi, nimkiri haraka haraka ili nitoke. Kesi ikaendeshwa, hukumu ikatoka. Akamwambia, Bwana wewe unahukumiwa mpaka kufa. Unahukumiwa, unanyongwa mpaka kufa. Anarudi kwa Yesu anamwambia, Wewe uliniambia kwamba nikikiri utanitoka. Sasa mbona nanyongwa? Akamwambia, wewe endelea kunikiri mimi. Mimi nitakutoa. Akaanza tena kujenga tumaini. Akawa kila gereza anapopelekwa anasema Yesu anaokoa, Yesu anaponya, akiwa mwinjilisti ndani ya gereza. Mwaka wa kwanza, miaka 5, miaka 10, hukumu ya kunyongwa iko pale pale. Na nakushuhudia kwamba wakati yuko gerezani, wakati wa awamu ya pili, watu walikuwa wananyongwa mara 3 kwa mwaka. Kila sikukuu ya Kiislamu watu walikuwa wananyongwa. Wiki ijayo tuna sikukuu Eid al-Hajj nafikiri. Eid al-Hajj wiki ijayo Jumamosi. Kwa hiyo ingekuwa wakati ule Jumamosi watu wangenyongwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Jumamosi ijayo kuna watu wangenyongwa. Kila sikukuu ya Kiislamu watu walikuwa wananyongwa. Sasa yeye alikuwa kwenye listi hiyo. Wakiangalia tu sura yake inatisha, anasema huyu lazima anyongwe tu. Huyu lazima ameua. Haleluya. Huyu kwa sura hii, huyu sio kupona, huyu lazima anyongwe. Wafungwa 12 wanaenda kwenye hukumu ya kunyongwa, wanaandaliwa. Wananyongwa 11, yeye anabaki. Wamepangwa kunyongwa 12, wamepangwa kunyongwa 6, wananyongwa 5, yeye anabaki. Kila awamu ya kunyongwa alikuwemo kwenye listi. Miaka 10 yote ile ikapita, hakunyongwa. Kwa sababu ndani yake kulikuwa na tumaini na tarajio la kutoka. Haleluya. Alikuwa na tumaini na tarajio la kutoka, kwamba Yesu alimwambia kwamba utatoka. Kwa hiyo aliishi gerezani akiwa na tumaini la kutoka na tarajio la kutoka. Haleluya. Baada ya hapo Mungu akabadilishwa kesi, hukumu. Akaambiwa sasa kunyonga hatutakunyonga, lakini wewe utakaa jela maisha yako yote mpaka ufie gerezani. Na ukishabadilishiwa hivyo hakuna tena kutoka. Afadhali kwenye hukumu ya kifo alikuwa na uwezo wa kusamehewa, lakini ukishapelekwa kwenye hukumu ya maisha jela, yani ni wewe ni wakufia jela, hakunaga msamaha. Lakini bado akamuuliza Yesu, mbona imekuwa hivi? Akasema mimi nishakuahidi utatoka. Mimi nishakuahidi utatoka. Akabaki na lile tumaini huku akitarajia siku moja atatoka. Na ili Mungu kumdhihirisha kwamba atatoka, katibu njoo. Hey, hey. Hey, Yesu ni mzuri jamani. Hey. Ili kumdhihirishia kwamba atatoka, huyu mama walikuwa na huduma ya kwenda kuangalia wafungwa. Anaenda kuangalia wafungwa, wanaenda fika pale, Mungu anamwambia kwamba huyu anamwambia, Mungu anamwambia Mkude, huyu ndio mke wako. Yuko kwenye hukumu ya kufia jela, hata tokaga, lakini anaambiwa kwamba huyu ndio mke wako. Na Mungu anamwambia huyu kwamba huyu ndio mume wako. Mtu ambaye yuko mahakama, yuko gerezani, ambaye hana matumaini ya kutoka, amehukumiwa afie jela. Anaambia wewe huyu ndio mume wako, na huyu anaambia huyu ndio mke wako. Mtu yuko jela, ana hukumu ya kufia jela, hategemei kutoka. Haleluya. Lakini kwa sababu kulikuwa na tumaini halafu na tarajio, leo imekuwa. Haleluya. Haleluya. Karibu katibu kakae. Haleluya. Kwa sababu alikuwa na tumaini, na lile tumaini lilitokana na kile Mungu alichomwambia, na yeye akakitumainia, na yeye akakatarajia. Na ilipofika 2017, Yesu akamwambia sasa wakati wa kutimiza umefika. Hajawahi kutokea katika historia ya Tanzania mfungwa aliyehukumiwa maisha akatoka. Lakini rais akiwa pale Dodoma anasema nimeruhusu Nimesamehe wafungwa waliofungwa vifungo vya maisha gerezani watoke. Na yeye akawa mmoja wapo. Lile tumaini likazaa matarajio na likavaa mwili. Kila alichokitumainia, kila alichokitarajia kwa miaka 34 aliyokaa gerezani, Mungu akakitimiza. Haijalishi wewe unasubiri kwa muda gani. Kama huyu mzee alisubiri ahadi ya Yesu akiwa gerezani miaka 34, Yesu akiwa amemwahidi kwamba atamtoa. Na hukumu zote za aina mbili zote akazipitia, hakimu ya kifo na hukumu ya kukaa gerezani maisha. Lakini Yesu bado anamwambia nitakutoa. Akabaki na tumaini, akabaki na tarajio. Haleluya. Huyo ndo Yesu. Kama huna tumaini, kama huna tumaini, hata ukija mahali hapa tukipiga magoti kutwa nzima, kama huna tumaini, tutaomba na hutapona kwa sababu huna tumaini. Huna unachokitarajia. Huna. Yaani umeshajikatia tamaa, hakuna matumaini tena ndani yako, tumaini kwako halipo. Lakini kama una tumaini na tarajio lipo kwamba ipo siku ni lazima itatokea. Inawezekana sio leo, inawezekana sio kesho, lakini kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu, ni lazima upone, ni lazima itokee, kwa sababu yeye haangalii siku, haangalii miezi, haangalii umri, yeye anatimiza wakati wake unapofika. Haleluya. Usipoteze tumaini. Haijalishi umekuwa katika ugonjwa kwa muda gani, lakini ipo ahadi ya Baba kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na wewe jihesabu kwamba wewe ni mzima. Inawezekana ukupona leo, lakini wewe tumaini kwamba kesho nitapona. Tarajia kwamba kesho mimi ni mzima. Wewe leo huna pesa, lakini tarajia kwamba kesho wewe ni tajiri mahali hapa. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Cha kwanza ni tumaini. Ni lazima uwe na tumaini. Haleluya. Haleluya. Ili upate nguvu ya kuendelea, ni lazima uwe na tumaini ukitarajia kwa imani. Ili upate nguvu ya kuendelea, ni lazima uwe na tumaini ukitarajia kwa imani. Juzi niliwapa mfano. Nilipofika Ugiriki, nikaenda kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Eugene. Nilipofika pale kwenye ubao, nilipofika tu pale nikaambiwa kuna mlima wa Elia. Nikaambiwa hapa kuna mlima wa Elia. Mlima wa Elia? Huyu nayemsoma kwenye Biblia akasema eh. Nikamfuata mtu. Nikamwambia hebu niambie habari ya mlima wa Elia. Nikajipa tumaini na tarajio la kufika. Akaniambia utaweza? Nikamwambia nimekwambia nipeleke. Tunafika pale ananionyesha, ananiambia unaona hizi njia? Hizi ndio vialama hivi, hakuna njia, hakuna chochote, ni mawe tupu. Unaona pale ndio kwenye jengo, kwenye Elia kwenye alikuwa pamejengwa kanisa pale. Sasa mimi nakwambia hivi, mimi naondoka, utanipigia simu ukimaliza. Nikamwambia pale mimi naenda sasa hivi tu dakika mbili nashuka wewe. Akasema mimi najua. Wewe nenda, namba zangu za simu hizi hapa. Ukimaliza nipigie. Nikaanza kupandisha kwa kufuata vile vialama. Nafika katikati nikapotea. Nikarudi, wakati narudi nikakata tamaa. Lile tumaini la tarajio langu likaanza kuondoka. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anajua dhamiri yangu, wakati nashuka nikamwona kijana anaanza kupanda. Nikakutana naye, hajui Kiingereza, anajua Kigiriki tu. Sasa nikaanza kumuuliza, yani ilibidi tu nilazimishe tuelewane. Haleluya. Nikalazimisha tuelewane ili ajue naenda wapi. Nikamuuliza, akaniambia naenda pale juu. Unaenda pale? Nikamwambia na mimi naenda pale pale. Nikamwambia twende. Pale nikapata tumaini tena. Haleluya. Nikapata nguvu tena ya kupanda. Lakini tulienda, mwenzangu ni mzoefu wa kupanda milima, akaniacha nikawa simuoni tena. Lakini kwa sababu tayari nilikuwa na tumaini ambalo lilinipa nguvu na kutarajia kufika pale, nilitembea nikafika.
Haleluya. Kwa hiyo tumaini ni nguvu ya kufanya wewe ufikie mahali ulipotarajia na kwa imani. Kwa hiyo unaamini kwamba kabisa nina matumaini haya, ninatarajia hiki. Kwa hiyo cha tatu kinachofuata pale ni imani, kwamba uamini kwamba kitatokea. Amen. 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 Kwa hiyo ni lazima utarajie. Hebu tuangalie Warumi 8:18 mpaka 25. Warumi 8 mstari wa 18 mpaka 25.
Biblia inasema, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa
Kwa maana nahesabu mateso haya ya sasa
kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani aliyekitarajia kile akionacho? Bali tukikitarajia kitu tukionacho tusichokiona, twakingojea kwa saburi.
Haleluya. Viumbe vyote vinatarajia. Viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Lakini mstari wa 8 anasema, kwa maana tuliokolewa kwa taraja. Haleluya. Lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile anachokiona? Haleluya. Haleluya. Tuliokolewa kwa taraja. Ni kwamba tumekombolewa kwa kutarajia. Yaani sisi tulisikia tu habari njema za Yesu kwamba Yesu anaokoa, na sisi tukatarajia kuokoka, ndio maana tukaokolewa kwa kutarajia. Unatarajia nini? Biblia inasema kwamba hakuna mtu anatarajia kitu anachokiona. Huwezi ukasema tayari una pesa mfukoni milioni 1, halafu unasema natarajia kuwa na pesa milioni 1 wakati una mfukoni. Hakuna tarajia hapo. Unatarajia kitu usichokiona. Lakini ili uweze kutarajia, kitu cha kwanza ni kuweka tumaini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ndani yako ni lazima lijengeke tumaini, ili kile unachokitarajia kiweze kufanyika. Na kama tunatarajia au tunatumaini kwamba ipo siku moja tutakutana na Yesu mbinguni, kwa hiyo ni lazima tutarajie. Hatuioni leo kama Paulo alivyosema kwamba leo tunaona kwa taswira kama kwenye kioo, lakini siku hiyo tutaona waziwazi. Leo unaona kama ndoto, unaona kama maono, lakini siku utaona waziwazi. Ile taraja haitakuwa taraja tena, utakuwa umeona. Lakini cha kwanza ni lazima uwe na tumaini huku ukitarajia. Amina, amina. Hebu tumwangalie Ayubu anasemaje. Ayubu 4 mstari wa 6.
Ayubu 4.
Mstari wa 6, Biblia inasema, je, dini yako siyo matarajio yako na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Je, dini yako siyo mataraja yako na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako? Kuna watu wamepoteza tumaini kwa Yesu, wameingiza tumaini kwenye dini na matarajio yao yako kwenye dini, sio kwa Yesu tena. Sasa Ayubu anauliza, je, dini yako sio matarajio yako na uelekevu wa njia zako si ndio matumaini yako? Wewe nini unachokitarajia? Tarajio lako ni nini? Ayubu anasema kuna mtu anaumwa, anateseka, anaambia twende kwa Yesu utapona. Yeye kwa sababu mtu wa dini, anakaa kwenye dini, anataka kufia kwenye dini. Kwa hiyo yule ndio matarajio yake, hana matumaini kwa Yesu. Tumaini kwa Yesu alipo. Kwa hiyo kama tumaini kwa Yesu alipo, hawezi kutarajia. Kwa yeye dini yake ndio matarajio yake. Ayubu anasema, je, dini yako si ndio matarajio yako? Tumwangalie Daudi. Zaburi 25 mstari wa 2. Utasoma na Zaburi 31 mstari wa 14. Zaburi 25 mstari wa 2. Kisha angalia Zaburi 31 mstari wa 14.
E Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike. Adui zangu walifurahi kwa kunishinda.
Daudi anasema, soma na 31.
Mstari wa 14-31, Biblia inasema, lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu.
Daudi anamwambia Mungu, nimekutumainia wewe ili nisiaibike milele. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Haleluya. Kwamba ukiweka tumaini kwa Mungu, hata adui zako Mungu hatakuaibisha kwa adui zako. Mungu hatakuaibisha, hata kuacha uaibike, ili wale wasifurahi kwa sababu wamekushinda. Daudi anasema wewe ndo tumaini langu. Anasema wewe ndo tumaini langu ili nisiaibike, kwa sababu nitakapopata aibu mimi, adui zangu watafurahi. Haleluya. Haleluya. Na mstari wa 14 31 anasema, lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiye Mungu wangu. Wewe tumaini lako liko wapi? Tumaini lako umeliweka kwa nani? Daudi anasema wewe ndo tumaini langu, na naamini utaweza kuniacha nikaaibika, kwa sababu utakaponiacha nikaaibika, adui zangu watafurahi. Asema wewe ndo tumaini langu. Wewe unatumainia nini? Tumaini lako umeliweka wapi? Tumaini lako liko wapi? Unapomtumainia Mungu, ujue kile unachokitarajia lazima kionekane. Kile unachokitarajia kukipata lazima kionekane, kwa sababu umeweka tumaini kwa Mungu, yeye ambaye hajawahi kushindwa. Ndio maana Ibrahimu anasema alitumaini na kutarajia, kwa sababu alisema yeye aliyeahidi ni mwaminifu, lazima itatimia. Haijalishi itatimia leo, itatimia kesho, lakini ipo siku ni lazima itatimia. Haleluya, haleluya. Hebu tusome somo la mwisho alafu tuingie kwenye kuomba. Naomba tuangalie Isaya 40. Isaya 40 mstari wa 28 na mpaka 31.
Kitabu cha Isaya sura ya 40.
Mstari wa 28, Biblia inasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Ishi hapo 29 kwanza. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yaani wewe hujawahi kujua wala wahi kusikia kabisa. Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Ehe, tuendelee 30.
Hata vijana wazimiao na kuchoka,
Hata vijana watazimia na kuchoka,
na waume vijana wataanguka,
na waume vijana wataanguka,
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
Watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Haleluya! Pige Yesu makofi mengi ya shangwe. Yeye ambaye anawainua walioanguka akawapa nguvu tena. Bwana akupe nguvu tena, akakurejeshea tumaini tena, akakurejeshea matarajio tena. Bali ulipozimia moyo, yeye anasema yeye hazimii wala hasinzii wala hachoki, yeye wainua wale waliozimia. Mwambie Yesu, niinue leo. Nilikosa matumaini, nilikosa matarajio, lakini leo nikaweke tumaini kwako. Mahali ambapo nilikosa tumaini, Baba ukanipe tumaini. Mahali ambapo niliona kuzimia, Baba ukanipe kuinuka tena. Hebu simama kwa miguu yako.